Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh.
Kwa hiyo wakapewa kabisa wakala. Yaani dunia ina mambo. We Tina, wewe umekaa hapa, nani kule nyumbani anapika?
Ah, bana mama, mimi nimeshiba.
Sasa kama umeshiba na sisi wengine hatuli.
Kama mtu ana njaa ataenda kupika.
Kwa hiyo baba yako kama ana njaa aingie jikoni apike.
Ah, bana mama, James si yupo, si atapika.
Hivi huoni aibu kakako anaingia jikoni kupika wewe umekaa hapa?
James akisikia njaa atapika, mimi nikisikia njaa nitaenda kupika.
Hivi Baba Olivia, inakuwaje wewe unamlea mtoto wako akawa na adabu tofauti na hizi punda zangu?
Tina yupo sawa. Swala la upikaji kiukweli halina jinsia. Wa kiume anapika, wa kike anapika pia.
Lakini kumbuka huyu ni mtoto wa kike.
Ni kweli Tina wa kike, lakini tukija kwenye swala sasa la majukumu, hakuna mtoto anakuwa zaidi ya mwenzake.
Mwambie huyo sijui yuko dunia gani.
Wewe nitauchoma mdomo wako moto sasa hivi. Endelee kuongeongea ujinga hapa.
Tina mwanangu, kampikie mama.
Maana tukifuata hiyo habari ya kwamba mwenye njaa ndo apike au mwenye njaa ndo aingie jikoni, basi hata mimi natakiwa kama hivi nimetoka kazini ndo nile.
Kazini wapi? Mama anafanya pi kazi.
Wewe nafanya kazi huko kazini ambapo napata pesa ya wewe kukufanya uende chooni. Muone. Haya, nyanyuka. Kapike.
Masi nitaenda.
Odi odi jamani, odi.
Ah, karibu jirani.
Habari za hapa, habari za kushinda.
Salama, karibu sana.
Umewahi kurudi?
Ulitaka nichelewe?
Wewe uliniambia kwamba mimi nitangulia utachelewa kurudi.
Ndio nimewahi kurudi sasa.
Haya bwana, mimi nafuata tu maneno yako.
Kwani nikirudi mapema kuna tatizo eti jirani?
Hapana.
Tatizo nini?
Hapana.
Olivia. Mwanangu, sikia na mimi nipakulie kidogo, nina njaa. Tena nauma sana. Nipakulie kidogo nile na ndizi moja hapa mbili.
Luka. Basi ni bora angeenda kupakua. Tuweke hapa tule kwa pamoja.
Wala msio na wasiwasi, mimi nataka kidogo tu, yani kidogo. Nipoze njaa tu.
Baba James, si uache tuenda kula nyumbani?
Yani ni kidogo tu nakula na ndizi hapa moja hivi mbili, kidogo tu.
Hata tukila kwa pamoja njaa sitapungua.
Mwanangu, msihangaike sana. Kwa nini mpate usumbufu? Mimi nataka kidogo tu. Nimekuja nikakuta taa za nyumbani kwangu hazijazimwa, nini hazijawashwa. Nikaamua nije moja kwa moja hapa. Kumbe familia yangu yote iko hapa.
Ah, tabu.
Mwanangu, mbona umepakua chakula kingi hivi?
Basi hata napunguze.
Mwanangu utaniwe bwana. Yaani mwanangu wewe utaniwi. Wewe. Mpira gani wa usiku?
Kwani mpira ukiisha kuna muda wa kutembea kwenda nyumbani?
James, nenda ukaoge. Yaani tunasikia harufu ya kikwepa kama kachumbari looza. Kaoge.
Nitaenda kuoga nikienda kulala.
Hebu pisha hapo bwana, tunakula.
Yaani familia ya Luka yote iko hapa imekuja kula. Sio baba, sio watoto.
Na sio mama.
Wewe, umeniona mimi nikila hapa?
Si unakula hapa na baba.
Hiyo ni kula hiyo?
Na kujua tukifika nyumbani utasema nimeshiba mimi nalala.
Hivi wewe, nani anakupikiaga nyumbani?
Huwa napika mwenyewe.
Mwanamke mzima hovyo hujui kupika, umezidiwa hata na Olivia mtoto mdogo. Limama lizima bure kabisa.
Olivia sio mdogo, nimemzidi tu urefu.
Lakini
Jamani, hizo kelele zenu kwa nini msiende kupigia nyumbani?
haya, James, kaoge.
Yaani nikakae nyumbani mwenyewe hamna kitu.
Kwani nyumbani kuna nini? Kaoge.
Ila mbona nyie mko huku?
Kinachokuogopesha ndani kule nini mtoto wa kiume?
Olivia, naomba kaletea maji ya kunywa. Hivi baba Olivia, unaonaje kama ukimtafutia Olivia msaidizi? Unajua itapendeza sana naye apate mtu wa kumuita mama mdogo hapa ndani.
Mimi sihitaji msaidizi. Na sina imani kama mwanangu anahitaji mtu wa kumuita mama.
Asante. Maana unajua kwenye vile vikundi vyetu vile vikundi vyangu vya vikoba kuna
Kuna nini? Umeshashiba? Asante kwa mawazo yako.
haya, wewe nyanyuka twende ukapike. Simama. Changamka. Na Ba James, ukimaliza kula ukaekae kidogo, maana ukimaliza tofu unyanyuke watu watakuona kama umekuja kula. Utatukuta nyumbani.
Hapa. Mimi naondoka jirani bwana. Asante sana kwa chakula.
Asante, karibu.
Wewe nyumbani. Sio nakaa nangojea kula hapo.
Mbona barua hujanipa mpaka leo? Mwenyewe anaumwa na anaiulizia.
Sijapata muda kuandika.
Wewe James wewe.
Oh. Mpaka saa hizi uko macho, hujachoka kweli?
Nimechoka.
Kumbe nini?
Alafu sahani moja nimeisahau. Si nikaichukua.
Kaa chini, kaa. Nikusaidie. Pole pole.
Baba, alafu nilisahau. Shuleni kuna mchango.
Mama, mchango gani tena? Juzi tu umetoka kuniambia mimi mchango wa maporomoko ya maji. Leo mchango mwingine. Mchango gani?
Si mchango si ndio huo nilikwambia?
Unaona sasa? Yaani wewe na mimi, yaani wewe ndio umekuwa mzee. Mimi nakuzidi kumbukumbu.
Baba, kila si ndio utoa hela, lazima ukumbuke. Unakumbuka shilingi ngapi?
Nakumbuka sasa 1500. Alafu walimu wako kwa nini wasiandike barua?
Gharama baba. Gharama za karatasi pia, hata gharama pia za kuprint.
Sawa, wangeandika hata kwa mkono.
Inachukua muda mrefu kuandika.
Kwanza unajua kutoka hapa kwetu mpaka kwenye maporomoko ya maji sio mbali. Kwa tutaongozana taratibu, mguu kwa mguu, taratibu tutafika hapo, sawa?
Baba, kila siku nataka tu tuwe tu mimi na wewe. Mimi nataka lini nitaweka ukumbusho mimi na marafiki zangu za safari.
Kwa hiyo wewe hutaki kwenda na mimi, si ndio?
Sio kama sitaki kwenda na wewe.
Kumbe nini?
Kila siku lazima naenda na wewe kama kuna safari. Na mimi sasa nataka niweke ukumbusho marafiki zangu. Mpaka nataka mimi mtoto wa baba.
Nani anakuita mtoto baba?
Sio kina Masa. Hata naita mimi mtoto wa baba.
Basi pole. Pole basi. Ah. Olivia. Niangalie. Niangalie babako, niangalie. Ah, pole. Sikiliza. Baba naye ni mzazi.
Tonight I'll sleep in this old house where dreams were built up from the ground.
Umesikia mama? Nakufundisha.
A castle built up in the clouds eventually must fall.
Wakikusumbua waambie kwa ujasiri kwa baba naye ni mzazi na ana nafasi.
Tomorrow I'll wake up and wish that the slipper never fit, and maybe someday I'll forget we ever
Alafu baba, kila siku nikuuliza mama yuko wapi hata uniambii.
Basi pole.
loved at all.
Pole mama.
Remember what it felt like back at the start, when we were living with fairy tale hearts. Wish I could write the ending before it played out.
Nyamaza. Sawa? Sikia.
I guess a broken king and queen eventually give up the crown.
Good night, mama.
Love and lives and
Nzima
Usizime.
memories, I only see you in my dreams.
Night, mama.
A dungeon deep inside of me, never to escape.
Usifunge mlango.
We had it all, the sun and moon and stars, and all of me and you. I take a breath, you fade to blue. Suddenly I'm awake. Remember what it felt like back at the sun, when we were living with fairy tale.
Wewe Oliver. Olivia. Mwamke kumekucha. Mbona karatasi nyingi hapa chini?
Nilikuwa naandika barua.
Sasa barua ndo karatasi nyingi kama hivi? Ulikuwa unaandika barua gani?
Nilikuwa naandika rafiki yangu barua. AJ. Baba, usisome barua za watu. Baba, usisome baba. Leta. Baba, naomba. Naomba. Naomba baba. Baba, hii sio yenyewe bwana. Ona Sio wenyewe hii.
Kwani hutaki nisome kwanza?
Nataka nikusomee mwenyewe.
Ah, nisome.
Hii sio wenyewe baba.
Kalete yenyewe.
Dear Eje.
AJ. Ndio nani?
Si ndo aloniandikia barua siku ya birthday yangu?
Alikupa barua siku ya birthday.
Eh.
Endelea, anasema
Asante kwa kuniwishi happy birthday yangu.
asante kwa kuniwishi birthday yangu, asante kwa kuniwishi happy birthday yangu.
Kwani mimi nimesema nini?
Tofauti ya happy birthday na birthday yangu. Asante kwa kuniwishi birthday yangu, asante kwa kuniwishi happy birthday yangu.
Utanifanya baba niache hapa nianze kuandika barua nyingine tena.
Ushauri huo mamangu, huu ni ushauri tu wa bure.
Maana barua uliandika ilikuwa fupi sana.
Wewe ulitaka andike barua ndefu.
Ndio.
Hiyo ni hiari ya mtu kuandika kitu kwa ufupi, lakini wewe kama unataka andike ndefu, manake utakuwa umemlazimisha. Ila siku atakuandikia ndefu kama unataka ndefu. Unaenda wapi?
Naenda kubadilisha.
Unaenda kubadilisha kwa kutaka wewe au kwa sababu mimi nimesema?
Kweli baba upo sawa.
Ah, njoo. Njoo nisaidie kazi hapa.
Baba, na wazo.
Wazo gani?
Nataka nifanye biashara nipate hela, ile ndio utafosi.
Biashara gani?
Nataka niuze vibama au viazi. Ili nikipata hela tu niende study tour.
Study tour.
Study tour.
Mtaji utapata?
Baba, unaona hata huruma utunigiza hata 2000.
Mimi nitakupa ila kwa masharti. Sawa?
Sawa.
Uuze, ukishauza faida unachukua, mtaji wangu unarudishia. Wewe viazi kwanza unapata wapi?
Si nitapata kwenye kioski chako?
Kioski changu mimi hakiuzi viazi bwana.
Basi nitaenda sokoni.
Ukishavipika unaweka?
Nitaweka viazi, nitaweka kwenye pochi, pilipili nitaweka kwenye chupa.
Unaweka huko kwenye daftari au madaftari?
Nitaweka kwenye begi, ile begi kubwa lile. Nitaviweka mule, nitaviweka.
Kweli umepania mamangu. Sasa tukanunua hivyo viazi, afu tuone tuuza shilingi ngapi na kwa muda gani?
Nitauza vile 50.
Hizo hesabu zako hizo inabidi uziweke vizuri ili baadaye usilalamike, oh, nimepata hasara. Unaelewa? Haya, washa washa washa. Eka hapa moto chome.
Ndio bana, weka.
Unapenda kuchezea moto wewe.
Baba.
Unaona sasa? Haya.
Lala. Lala. Hey. Lala.
In the morning when I get up, I wish that we could stop and take each day. In the evening when I get home, always hope to find you all alone and out of harm's way. Every time I look around, I hope to find you looking back at me. You're everything I ever hoped to see. In the morning when I get up, I
Wish that we could stop and take each day. In the evening, when I get home, always hope to find you all alone and
Ili mtu ufanye biashara unahitaji kuzingatia nini na nini?
Cha kwanza mtaji, cha pili kukwepa hasara.
Eh?
Kukwepa hasara.
Eh.
Baba, usha kufanya biashara kubwa?
Biashara mama, hakuna biashara kubwa wala ndogo. Sawa, unaweza ukawa na biashara yenye mtaji mkubwa lakini ikawa ndogo, na ukawa na biashara ambayo ina mtaji mdogo ikawa kubwa. Itegemea na brand ya biashara.
Halafu
Na biashara nzuri ni kufanya biashara ambayo inatumia mtaji mdogo na kuleta faida kubwa.
sasa nikwambie kitu baba, labda visokoni watu wengi wanauza nyanya hata 20. Sasa mimi najiuliza si pale natauza na tatu.
Itegemea kila mmoja kwamba nyanya umenunua wapi na kiasi gani, na nyanya zako pia zina uzuri upi. Kwa hiyo kwenye upangaji na kwenye namna ya kuweza kuzungumza na wateja, hii itakufanya uweze kufanya biashara vizuri kuliko mwenzako.
Baba ndio ilivisagika vizuri.
Wewe angalia, unaona wewe
Kama mimi nimeshika tu.
pilipili.
Ah, baba pilipili.
Unaona sasa
Pilipili baba.
kichwa kibovu kweli wewe. Unaona sana kwambia hapa, hem nawa. Nawa hapo nawa.
Odi odi jirani. Hawa watoto wangu sio wameweka wapi panga hawa jamani?
Karibu.
Vitu vyangu jirani bwana nisaidie panga. Niazime. Panga langu si ndio. Nimetafuta kila kona.
Wacha ngoja.
Na nimechelewa kwenda shamba. Wow! Naona mapishi ya nguvu. Au ni lunch?
Ah, biashara vile 50.
Biashara? Hebu nipatie kama vitano hivi. Nionje mapishi. Ah, mjasiriamali wa kesho we.
Na vina pilipili.
Vina pilipili? Niweke na pilipili kidogo. Mambo ya shamba nitakwenda tu. Ona sasa. Ah. Mwekee kwanza hapo. Lazima niburudike kidogo.
Mama, huyu ndo mteja wako wa kwanza.
Mimi ndo mteja wake wa kwanza? Aise, lakini mimi nina kismati mwanangu leo atauza sana.
Odi. Ha, baba, si tunakusubiri kula kumbe unakula huku. Vitamu kweli.
Unajua kweli kupika mwanangu vitamu.
Tena nimepika na baba eh?
Ah.
Olivia, tuongezee.
Vingapi?
Kwani shilingi ngapi?
Shilingi 50 viwili. Tuongeze kama hivi vilivyo. Oh, tuongeze kama hivi.
Sasa mama, ungekuwa unaandika, sababu usipoandika utachanganya hesabu baadaye.
Ah, najua tulivyokula.
Sawa.
Tina.
Okay.
We Tina, unafanya nini huku muda wote huo? Mama anawaita.
Kula.
Kaa ule hapa.
Vimebaki hivi vya shilingi ngapi?
Bwa 4500.
Haya, deni hapo. Hela bado shilingi ngapi?
1000.
Bwana Luka. Hapo kuna deni la 1000.
Deni hii ni breakfast na lunch hapo hapo.
1000.
Hamna haja ya kula chakula cha mchana. Wewe Tina, kaita shilingi 1000 pale kwenye meza.
Batina, ila mimi siwezi tena kwenda kufanya kazi. Maana nimeshiba, nimeshavimbiwa kabisa hapa.
Mimi mwenyewe naenda kupumzika.
Ah, hapo sawa.
Bwana, hilo panga tena basi.
Jamani, tunashukuru.
Wacha tukapumzike shamba, tutakwenda kesho.
Japo hii pilipili ni kiboko.
Malizia uandikie hapa.
Oya, vipi dogo? Viazi shilingi ngapi?
Mbili 50.
Oya poa, niekee. Chapo haraka haraka. Oya, chukua.
Hela yangu
Vimebaki vingapi?
vingi tu.
Kaa vya shilingi ngapi?
Mpaka nifike nyumbani ndo nitajua vimebaki vya shilingi ngapi.
Sasa kwa nini usihesabu sasa hivi?
Nataka niende nyumbani nijue nimeuza vingapi na vimebaki vya shilingi ngapi.
Kwani ulikuwa na shilingi ngapi?
3500. Sijui niongeze bei.
Ah, kwa nini sasa?
Naona kama malengo yangu hayatotimia. Sijui yani kama kesho, sijui kama kesho nitauza.
Ah. Tena.
Vya shilingi ngapi? Vya 100.
Wajukuu zangu we, naombeni chakula.
Tuondoke bwana. Tuondoke. Nitachelewa nyumbani.
Nikuwekee na pilipili?
Hapana, asante. Asante mjukuu wangu, asante.
Mbona hujafuata ni mama yako?
Ah, nimeona atachelewa alafu kuna pingamizi la mimi kutembea.
Alafu rafiki yako mwambie asipokuja nitakuwa sijibu barua.
Usijali bwana.
Mbona hela chache? Viazi vidogo.
Mama, hizo hesabu ni chache sana. Lazima ukumbuke umenunua viazi vya bei gani, umeuza viazi vya shilingi ngapi, wewe una kiasi gani cha pesa, ndio utajua hiyo hesabu. Ukipiga hesabu namna hiyo utapata jawabu. Wewe umekula viazi vingapi?
Sijui 4, sijui 5.
Sasa viazi viwili shilingi 50. Umekula viazi 4. Kwa hiyo inakuwa shilingi 100. Unahesabu na pesa ulizokuwa nazo, unapata jawabu. Umekumbuka?
Nimekumbuka ndio.
Aha.
Nilimpa bibi mmoja, alikuwa na njaa, alikuwa anatia huruma.
Kwa hiyo kila mzee wewe unampa viazi vyako. Mimi mzee, Baba James mzee pia. Lakini ukionana na kila mzee ukasema unampa viazi, manake biashara yako utapata faida.
Alikuwa kipofu haoni.
Alijuaje kama wewe unauza viazi?
Labda alikuwa ananusa.
Kwa alivyonusa wewe ukampa. Unakumbuka biashara yako umeanzisha kwa malengo gani?
Najua
Aha, kwa ajili ya nini umeanzisha biashara?
kwa ajili ya ziara ya masomo.
Zimebaki siku ngapi kwenda?
Bado siku 3 zijazo.